Confirmed kwamba mashabiki wa Young Africans, wanachama, lakini pia wapenzi ambao wangependa kujoin safari Ijumaa hii, mbungi inakwenda kutizamwa pale kwenye hifadhi ya Mpanga Kipengere. Mnakwenda kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa hatua ya makundi, mchezo wa mwisho kwenye kundi D, mchezo kati ya Young Africans na National Al Ahly ambao unapigwa pale nchini Misri katika dimba la Cairo International Stadium. Kipi hasa mmekilenga, mwenyekiti?
Kwa kweli tulichokilenga hasa kabisa ni kwenda kushuhudia vijana wetu wa Young Africans wakiweza kutuwakilisha, tuweze kwamba kuweza kwenda kumpiga Mwarabu tena mwingine kule Misri. Hiyo ni mwendelezo tu kama Yanga ni timu ambayo inaopiga Waarabu hapa nchini. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba nauli ya kwenda na kurudi pamoja chakula na vinywaji ni shilingi 27,000. Mpaka sasa ni karibu idadi inatimia. Kwa hiyo deadline ni watu 30. Kwa hiyo tunaomba wengine ambao bado nafasi zilizobaki ni kama 5 tu. Naomba tu mchangamke ili mwapate fursa kwenda kuona hifadhi zetu za kule Mpanga Kipengere. Ili tawi la Yanga Makambako litakuwa ni tawi la kwanza kabisa katika matawi yote nchini, tuseme Tanzania, kwenda
Kutizama mpira,
kutazama mpira na kumuunga mkono mama yetu Dr.
Samia Suluhu Hassan,
Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji wake wa kuweza kutangaza utalii nje na ndani ya Tanzania yetu hii.
tangaza utalii,
Kwa hiyo sisi tutakuwa wa kwanza kama watalii wa ndani ya nchi, tawi la Yanga Makambako kwenda Mpanga Kipengere kwenda kuwakilisha. Kwa hiyo tunaomba tu tuwepo tu kule. Ni kama alivyosema katibu wangu, mandhari ni nzuri ya kupendeza, kuna tisha kwa kweli. Kwa hiyo kule naomba wale watakaokosa kwa kweli watakuja jutia. Kwa hiyo naomba tu mpate fursa hii, twende pamoja, twende tukaangalie. Ina maana kwamba tuondoka mapema, twende kutalii kwanza, Ya, alafu baadaye saa 1 tunaangalia mbungi pale.
Kutalii kwanza.
Kutakuwa na nyama choma, vinywaji vya kila namna, vipo vya kutosha kwa kweli. Tunaomba twende pamoja, ukizingatia na mkuu wa kule Mpanga Kipengere ni mwananchi.
Hey.
Kwa hiyo kila kitu kitakuwepo pale,
Kitakuwa kwenye hadhi ya wananchi.
Yani vibaya mno. Vibaya mno.
Hiyo exclusive.
Yeah.
Kumbe mkuu wa hifadhi naye ni mwananchi.
Mwananchi kabisa. Kindakindaki.
I say raha zitakuwa Mpanga kwa kweli.
Tele.
Na kwa namna ambavyo mmelifanya jambo lenu ni mara baada ya kutinga hatua ya robo finali, kwamba mnaona haya ni mafanikio makubwa kwenu, lakini pia mwaka jana mmetoka kwenye kombe la shirikisho na mmefika mpaka hatua ya mwisho kwa maana ya finali. Isivyo bahati hamkuweza kutoa taji, tunaweza kusema hivyo.
Amen.
Mnaenda kusherehekea ama mnakwenda kusherehekea mafanikio ya mwaka huu?
Tunaenda kusherehekea kwanza mafanikio ya mwaka huu. Kitu kingine ni hiki. Sisi tunataka tuwafundishe watu namna ya kuishi. Unajua wanayanga tumekuwa na umoja. Huu umoja sasa tunataka tuonyeshe kwa vitendo, kwa kutembelea vivutio vyetu vilivyopo karibu na tunapoishi. Kwa mfano Makambako Tumpanga ni jirani sana. Kwa hiyo haiwezekani ukakosa fursa za namna hiyo. Kwa hiyo hizi fursa tumefanya hivi ili watu wajue kabisa kusema umoja uliopo Makambako ni una nguvu. Hata kipindi kile tumekosa ubingwa wa shirikisho Afrika.
Yes.
Ilikuwa ni kanuni tu zilizingua.
Tena.
Zilizingua kanuni. Lakini mwaka huu mimi nilishasema tokea mwanzo. Hata ile juzi tunatoka hapa mkiwa mnatupa baraka zote. El Olama FM mlitupa baraka zote kwa kweli. Na tulivyofika pale kwanza niliongea hapa wale jamaa tunaenda kupiga zaidi ya goli 3. Dada Zawia uliniuliza, hivyo unajiamini? Unajiamini nini? Nikamwambia wale tunapiga zaidi ya goli 3 kulingana na kikosi chetu jinsi kilivyo. Tuna kikosi bora kwa sasa. Na tunawashauri hata wengine waige mafanikio ya Yanga, na vile vile kuiga mafanikio sio mbaya. Unajua wakati mwingine unaweza ukawa umekaa kwenye chombo cha habari ukaanza kujitutumua au unaongea kwa jaziba kwamba kwa nini hao, kwa nini wasijifunze kwetu sisi? Sasa wewe unajifunza kwa lipi? Sisi tunataka tuwaonyeshe hawa. Tumeingia robo finali.
Tunakwenda nusu finali. Huo ndio uhakika. Na wakizingua tunaenda finali. Wakizingua kabisa sasa hapa tunarudisha kombe. Na malengo mama ya Yanga tunataka tucheze na Mamelodi Sundowns kombe la klabu bingwa. Ila kombe barani Afrika.
Barani Afrika.
Ila kombe
Kwa hiyo unaenda tofauti na Arafat Haja. Sema finali ni nyie na Al Ahly.
Tunataka tucheze sisi na Mamelodi Sundowns. Alafu kitu kingine
Je, mkikutana naye robo finali?
yule tukikutana naye robo finali tutamalizana naye vile vile. Tutamalizana naye sisi tutaenda. Hiyo ndio mpango mzima. Mpango mzima sisi kwanza ni kuongoza kundi. Hilo ndio jambo letu mama. Tunataka tuongoze ili kundi. Ukiongoza kundi utaanzia ugenini utakuja utamalizia nyumbani. Tukimalizia nyumbani si kazi yetu huwa inakuwa sio ndogo. Kwa hiyo mambo yatakuwa ni bam bam.
Sawa. Isaya Ndengo, tupe utaratibu kwa mashabiki ambao wanahitaji kujoin safari hii ya kuelekea hifadhi ya Mpanga Kipengere kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa, mchezo wa mwisho hatua ya makundi, wakicheza na Al Ahly.
Kwanza kabisa kabla sija kujibu, naomba nikae na mwenzangu hapa ashike kwanza mic tufanye kitu kimoja, kwa sababu sisi ni watu wa kuamsha.
Nani Lydia?
Lydia.
Lydia unapendwa.
Lydia Vafo niko tayari. Mimi napenda bulu buluda. Kama wamelianzisha twende
Tena.
Twende wote Mpanga.
wote Mpanga. So tarehe 1 hii sisi tunakutana pale Mpanga.
Wacha we. Hebu rudie hiyo.
Lydia anza, mimi nijibu.
Lydia anza.
Kama wamelianzisha
Twende wote Mpanga. Wamelianzisha twende
Twende
wote
wote Mpanga.
wote Mpanga.
Mimi napenda burudani.
Mpanga. Burudani.
Burudani.
Basi si tunapenda burudani, na kama burudani ziko Mpanga Kipengere, na siku zote wananchi ndio wenye kusimamia jambo, nikimaanisha kwamba this time ni zamu yetu kwa mara nyingine tena.
Ziko Mpanga Kipengere.
Najua wanajua jinsi ambavyo tukipanga jambo tunalisimamia. Kwa hiyo nisiwe muongeaji sana. Kwa wakati nakuja hapa ni hali ya hewa tu katika mji wetu ule ilikuwa mbaya, lakini nimepishana na watu wengi wanasema tupo ofisini tumekuja kuleta hela, lakini nikamwambia okay, utaratibu unaeleweka kwamba tunaenda kwa shilingi 27,000 pale Mpanga Kipengere, na hii yote ni kuhakikisha ewe shabiki wa Yanga unaenda kupata burudani kweli, tukianzia kwenye utalii na baadaye kwa kushuhudia bonge moja la game. Lakini kubwa kingine ambacho nataka niseme kama msemaji ni kwamba mashabiki wote wa Yanga ambao tutakuwa tunaenda safari ya Mpanga Kipengere pale, tuhakikishe kwamba tutakuwa tumevaa sare zetu za jezi, nikimaanisha. Lakini hata kama wewe ni tofauti na mshabiki wa Yanga, unaweza ukaungana na sisi, kwa sababu ukitaka jezi za kwetu tutakupatia na unakaribisha, unaweza kukununulia jezi kama tulivyowanunulia wengine safari ya Dar es Salaam.
Na mwisho wa kukusanya ni lini pengine, na watu, kwa nini watu 30? Kwa sababu pia huku kuna swali limeulizwa, mbona watu wachache, watu 30 tu?
Mwanzo tulijipanga kwa idadi yao watu, lakini mwitikio umekuwa ni mkubwa. Lakini tunasema kwamba unapofuata taratibu mapema, basi inatufanya sisi tuweze kuarrange mambo mapema, tusiwe na ile kwamba tumeshindwa kujiandaa tukaonekana baadaye tumeshindwa. Lakini kama idadi ya watu itakuwa wengi, hatuwezi kuwaacha watu, kwa sababu kila mtu anapenda. Wengine wanapenda kwenda kutalii, lakini wengine wanapenda tuangalie game pamoja. Na huu umekuwa ni utaratibu wetu sisi katika haya mashindano. Tulishaangalia game nakumbuka msimu uliopita pamoja, na mwaka huu tukaona tulivyotoka Dar es Salaam tukaona si vyema. Kwa nini tuangalie kila mtu tumekaa tofauti ikiwa sisi ni tawi? Kwa sisi pamoja na viongozi wenzangu tukaichagua Mpanga. Kama ni Mpanga basi watu wote tunawakaribisha kwenda kuangalia pale. Usiogope idadi ya watu, ila tekeleza yale ambayo ni muhimu yanatakiwa kufanyika ili uweze kuungana nasi, uweze kuwa katika historia ya mashabiki wa Yanga pale Mpanga Kipengere.
Sawa. Majidi Matandala, safari mmeorganize vizuri. Kwanza tuwape pongezi kwa hilo, kwamba mnahitaji kwenda kutizama mbungi pale katika hifadhi ya Mpanga Kipengere.
Asante sana.
Wazo zuri sana. By the way, tutizame pia kuhusiana na matokeo hayataathiri safari, sababu nyewe mmesema raha zipo Mpanga Kipengere.
Hapana, matokeo yataathiri.
Sogea basi Majidi.
Tuna kikosi kipana sana. Tuna kikosi kipana. Wale Waarabu unajua wanatetemeka. Wanatetemeka na ushindi ni lazima. Kwa sababu nia yetu sisi ni kuongoza kundi letu. Yule Mwarabu hatoki. Hawa wanaosema Yanga acheza timu mbovu, watuambie sasa kabla hatujacheza na Al-Ahly, watuambie Al-Ahly ni mbovu au ni mzuri. Babu sisi shida yetu kwenda kumfunga. Tuna shida na pointi 3 tuongoze kundi. Halafu baada hapo tuangalie robo finali wanapangia na nani. Yote aje sisi, yote sisi kwetu mbele yetu aje.
Kani wetu
Nabisha bwana.
Ila tukija kukutana utakuwa umejichanga.